Nafasi tena ya kuhudhuria kufungua kikao cha baraza la wafanyakazi wa ATCL, na kama mnavyojua vikao kama hivi ndio vikao vinavyopanga jinsi bajeti ya shirika na mipango mbalimbali ya shirika itakavyokwenda. Tumejadili mambo mbalimbali. Kwa ufupi ni wana theme yao ya kuhudumia wateja kwa wakati, lakini pia wamejipa mambo mbalimbali ya kujadili, lakini mojawapo kati ya vitu watakavyojadili ni huu ugonjwa unavyoathiri sekta ya usafiri wa anga, huu ugonjwa wa Corona. Na ni kweli kwamba umeenea maeneo mengi sana na umeharibu sana soko la usafiri wa anga. Hivi tunavyoongea, kwa mujibu wa taarifa za IATA, soko la anga limeathirika kwa asilimia 19. Yaani tunategemea kukosa kiasi cha shilingi bilioni 113 kutokana na ugonjwa huu na mlipuko wa ugonjwa huu. Hata sisi kwa mfano shirika letu tunaangalia jinsi ambavyo tutaweza kuendelea na safari za nje ya nchi kwa sababu ya ugonjwa huu. Hatuwezi kuendelea kufanya safari za nje ya nchi kama ugonjwa huu ukiendelea kuwa kama hali ilivyo sasa hivi. Hiyo amount niliyozungumza ya bilioni 113 ni dunia nzima. Na kwa kipindi ambacho sasa hivi tunaendelea na ugonjwa mpaka sasa hivi tuna suffer loss hiyo kubwa. Lakini pia nizungumze tu kwamba hatuna mpango wa kuzuia ndege kuingia. Tuna control watu wanaoingia kwa kuwapima. Tukishawapima kama wanaonekana wana dalili zile, tunawaweka kwenye karantini, alafu tunaanza kuwatibu na kadhalika. Lakini pia tulikuwa tunaangalia kuna changamoto, hawa ndugu zetu wa ATCL wana changamoto ambazo zinatakiwa kufanyiwa kazi na serikali, changamoto kwa mfano za viwanja. Kuna viwanja ambavyo tunatamani vifanye kazi masaa 24. Kwa mfano Mbeya tunatamani vifanye kazi masaa 24, Dodoma makao makuu ya nchi ifanye kazi masaa 24, na serikali sasa hivi inajipanga na imeshapanga kabisa kuhakikisha kwamba katika kipindi kifupi kijacho Mbeya Airport watafanya kazi masaa 24, lakini pia Dodoma watafanya kazi masaa 24 na Kigoma. Hilo ndio lengo la serikali.
Unajua, kwanza kimahesabu hili swala linakuwa na ugumu kidogo, na ndio sababu shirika ambalo linaratibu safari za mashirika ya ndege ulimwenguni IATA ndio linajaribu kutoa prediction au projection. Leo kwa mfano, kwa sisi bado hatujasitisha safari yoyote zaidi ya safari ambazo tulikuwa tuanze la kuziairisha zile za kwenda China. Unaona? Sasa nimeulizwa ni kiasi gani? Kwa mtazamo wetu tulikuwa tunategemea kwamba ujazo wa kama asilimia 70 ya ndege yetu kwenda na kurudi. Kwa hiyo tulikuwa kwa nauli ambayo tungeanza nayo ya kuingia kwenye soko ni kiasi ambacho kinge contribute labda asilimia 2-3 ya mapato yetu kwa mwaka. Kwa hiyo kwa kweli hicho ni kitu ambacho tutakikosa, lakini nafikiri mfahamu tu hivyo vitu ni vya kawaida sana katika mashirika ya ndege. Kwa mtu aliyesoma soma historia ya mashirika ya ndege atajua kwamba epidemic yoyote inakwenda na matatizo kwenye mashirika ya ndege. Kulikuwa kuna homa ya mafua kama mnakumbuka, iliacha madhara au makovu makubwa tu. Tulikuwa na Ebola, iliacha madhara au makovu makubwa tu. Na hivi vitu vimekuwa kwenye cycle, vinakuja vinatoka, vinakuja vinatoka na vinaacha madhara. Tumeshajua kwamba kuna mashirika tayari yameshaingia kwenye matatizo makubwa, hasa kwenye nchi ambazo zilikuwa moja kwa moja zina mwingiliano wa moja kwa moja na nchi kama China. Sisi wenyewe kama mlivyosema tumesitisha. Je, kuna mipango ya kwenda? Ni kweli kama nilivyosema ni cycle. Hatujui itachukua muda gani kwa ugonjwa huu kuwa contained, lakini hata hayo hizo nini estimate alizotoa Mheshimiwa Waziri ambazo zimetolewa na IATA, nao wanakuwa na prediction kwamba kama huu ugonjwa utakwenda mpaka wakati fulani, basi mashirika yatapoteza pesa kiasi hiki. Kwa hiyo kwa sisi tumesema tumesitisha, sio tumefuta. Unaona, tumesitisha, bado tuna mkataba wa kuleta hao watalii, bado hao watalii wana nia kuja Tanzania, na ukweli uko pale kwamba kutakapokuwa hali inatuwezesha sisi kwenda kule bila wasiwasi na mashaka yoyote, basi tutatekeleza huo mkataba. Vibali vyote vya kwenda China kwa ndege zetu vimeshapatikana, lakini kwa hali ilivyo sasa hivi sio rahisi sisi kwenda. Ameelezea vizuri sana Mheshimiwa Waziri kwamba huwezi ukaenda na ndege tupu ukarudi na ndege tupu, haitaleta maana.